Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tupo katika season 2 sehemu ya 20. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2 episode ya 20. Kabla ya kuitazama rasmi sehemu ya 20, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujani subscribe, tafadhali subscribe hapa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kenya, Nairobi, tafadhali be attention. Kama uko Kenya, Nairobi, bado idadi ya watu ninaoitaka haijakamilika. Watu waongezeke ili nijue naonana na watu wangapi nikiwa Nairobi. Sitaki kuonana na watu ambao sina appointment nao. Dunia tunaijua imebadilika sasa hivi. Kwa siwezi kuonana na mtu yoyote nikiwa Nairobi ambaye sina appointment naye. Kwa hivyo kama uko Nairobi usitegemee nikifika hapo ndo unipigie simu utake kuniona. Watu wote nataka kuonana nao napanga nao appointment nao sasa. Kwa hiyo nikiingia Nairobi sitopokea oda ya mtu yoyote anataka kuniona kama hatukuzungumza nikiwa niko huku. Kwa hiyo Nairobi, tafadhali kama upo weka appointment na mimi ili nijue tunakwenda kuonana. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya episode ya 20 season 2. Tunaanza nayo kama ifuatavyo. Kabla ya kuanza rasmi tuangalie pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tulishia pale ambapo kuna mjadala mzito baina ya Hasnan sambamba na Bwana Abrash pamoja na mzee Zeinu wakiwa kwa pamoja wanajadili, na mjadala wao ulikuwa unahusiana na habari ya Jinsun, mtoto wa Bwana Abrash, kuto kutawala tena katika ulimwengu wa kijini. Hii ni mipango ambayo Mama Hasnan ameifanya kwa kutaka Tarik, mtoto wa Bwana Abrash alizaa na Bibi Saidania, kuweza kuwa mtawala, lakini mvutano ni mkali sana. Kwa nini Bwana Abrash hataki Tarik awe mtawala na kwa nini Bi Hasnani anataka Tarik awe mtawala? Tuliona katika sehemu iliyopita kwamba Hasnani anataka kumlipizia kisasi Tarik kwa kisasi cha mama yake, lakini story ukisikiliza utaona ni Hasnani ndo alihusika kuuawa kwa Bi Sadania. Kwa nini anataka kulipiza kisasi? Sasa na tusonge mbele. Naam, Bwana Abrash alimwambia mama yake Bi Hasnani kwamba hichi unachokifanya sio sawa. Haiwezekani Tarik awe ndiyo mtawala anayetawala badala yangu. Kwa nini utawala usirudi kwangu mimi mwenyewe na mimi nikaendesha utawala huu tukiwa tunamtafuta mtawala halisi baada yangu? Kitendo cha kukatalika kutawala Jinsun, maana yake tayari automatic utawala utakiwa urudi kwangu. Kwa nini unamtawalisha kiumbe mwingine japokuwa ni mwanangu, lakini angalia mazingira yake. Mpenzi mfuatiliaji, nataka uelewe ya kwamba majini katika vitu wanavyoviandafia na kuvijali sana ni utawala. Majini wanapenda kuwa viongozi, na ndio maana hata baba yetu Adam kabla ya kuumbwa kwake katika hii dunia walikuwa wakitawala hawa majini, na majini waliangamizwa kwa sababu ya uroho wa madaraka. Ndio maana mtu akiwa na majini watatu, wanne, watano, kila jini atataka yeye kuwa kiongozi katika mwili wako. Kwa kitakachofanyika ni uharibifu mkubwa. Na ndio maana majini wengi wanaingia kwenye vita na matatizo makubwa kwa sababu ya kugombania tu utawala, kama hapa tunavyoona katika jambo linaloendelea baina ya Bi Hasnani pamoja na Bwana Abrash na mzee Zeinu. Hasnani akasema, ukweli ni kwamba mimi nimeshatoa amri kwamba utawala utakwenda kwa Tarik, na mwezi ujao Tarik tunakwenda kumkabidhi utawala. Na ndugu zangu, majini huwa hawaangalii umri wa mtu kwenye kutawala, kwa sababu majini wako vice versa. Sisi binadamu kadiri tunavyokuwa na umri mkubwa zaidi, Ndivyo tunaonekana tuna busara na hekima na kuaminiwa zaidi. Lakini majini wao kadiri anavyokuwa na umri mdogo ndio anavyokuwa na hekima na nguvu na busara na kuaminiwa zaidi. Na ndio maana jini ana uwezo wa kuishi miaka mpaka 5,000. Kwa sababu gani? Hapa katikati utotoni mwake ndo ana nguvu zaidi. Sisi binadamu tunaishi, mtu kaishi sana miaka 80, 90. Kwa nini? Kwa sababu huku kwenye udogo huku haaminiwi sana, lakini kwenye utu uzima ndo anaaminiwa sana. Hasa majini wanatawala wakiwa wadogo zaidi kuliko kwenye utu uzima. Sisi tunatawala kwenye utu uzima zaidi kuliko kwenye udogo. Nadhani sasa umeweza kuona tofauti hapo. Tusonge mbele. Hii tofauti nilokuletea hapa sikuileta bure. Mbele ya safari kisa kinavyokwenda utanielewa kwa nini nimekuletea tofauti hii. Naam, Bi Hasnan akasema, nimesema utawala utakuwa ni kwa Tarik, hakuna jambo lingine wala hakuna atakayenipinga. Abrash akasema, sawa, lakini kwa hili sitokaa kimya, nitaipeleka kesi mahakamani, mahakama ambayo itaweza kutuhukumu vizuri, ili tuone. Nitapinga pingamizi kubwa la kupewa mamlaka mtoto wangu Tarik, na pingamizi hili nitalileta ili utawala urudi kwangu na mahakama ifikirie namna ya kutafuta kiongozi bora. Wewe naona umeamua kuingia katika matatizo, lakini mama, wewe si ndiye uliyehusika kumuua Sadania? Leo unataka kumpa Tariki madaraka ili iweje? Hasnani akacheka sana, akamwambia, ndio maana nakwambia wewe hujui kitu. Kaongee vizuri na mke wako Bi Hanshar, anaelewa kila kitu kinachohusiana na hiki tunachokizungumza. Nani alikuwa nyuma ya mchezo mpaka mimi nikaingia kwenye chuki nikasababisha Sadania kuuawa? Katika kitu ambacho najutia kwenye maisha yangu, niliingizwa kwenye mkenge ambao sio sahihi, na kuwa pia Sadania ndo alikuwa mwanamke pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kuendesha vizuri ngome hii ukiwa naye, lakini sio huyo Hanshar. Hanshar ni mtu mbaya sana, wewe hujamjua, utamjua baadaye. Ndio maana nasema utawala uende kwa Tarik. Abrash akasema, mama, lakini tayari Hanshar ana ujauzito, muda wowote atazaa mtoto wa kijini, unaonaje tukampa nafasi tukamsubiria? Hasnani akasema, eti Hanshar ana ujauzito, muda wowote atazaa mtoto wa kijini, na huyu alomzaa amemzaa nani? Si ndio nikakwambia wewe hujui, nyuma ya pazia mke wako anakuburuza. Hata huyo Jinsun ambaye umemtumia mke wako ana maslahi naye mengine kabisa, wewe ulijui hilo. Abrash akasema, kwa hili sitokuunga mkono mama, na nitahakikisha napambania haki yangu mpaka ikae sawa. Sielewi una agenda gani ya siri baina yako na Tarik. Hasnani akasema, tena usisahau Jinsun anatakiwa auawe na mama yake Sanura popote alipo kwenye ulimwengu wa Kingurumbili, tutamtafuta tuhakikishe anauawa, ataleta madhara makubwa sana baadaye. Hii ni kwa faida ya ngome zote za kijini. Nitahakikisha nashawishi ngome zote za kijini kumtafuta Jinsun na mama yake ili tumuue. Kuanzia sasa najua Jinsun uko naye muda wote, kuanzia sasa umauti utamkuta. Hasnani akasema, mimi nimemaliza na unaweza kwenda. Abrash alirudi nyumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana. Akakutana na mke wake Bi Hanshar, akamwambia, mke wangu, nimekwenda kuzungumza na mama na baba kama ulivyosema. Baba alikuwa kimya tu, hakusema chochote, lakini mama alikuwa anaongea mambo mengi sana, tunatakiwa tuwe na tahadhari nyingi. Hanshar akamwambia, hebu niambie nini kimejiri huko na mmezungumza nini? Abrash akamwambia, kiukweli Bi Hasnani msimamo wake ni ule ule, anahitaji huyu mtoto auawe na anahitaji mama yake atafutwe auawe, na anasema kwamba hilo swala ameshaliamua na hakuna wa kumpinga. Hanshar akasema, sasa hatima ya utawala ukoje? Abrash akasema, ajabu, mama anataka Tarik ndio awe mtawala. Hanshar akasema, itakuwa mama yako anataka kulipiza kisasi, nimegundua kitu. Abrash akasema, ehe, nimekumbuka ulivyosema neno kisasi. Hebu niambie, kuna shida gani baina ya mama na wewe na Sadania aliyekuwa mke wangu? Kuna kitu gani kinaendelea? Hanshar akamwambia, kwa nini unaniuliza masuala hayo? Abrash akamwambia, kwa sababu mama ameniambia kwamba wewe unajua kila kitu kuhusiana na kifo cha Sadania, na mama anadai kwamba wewe ulikuwa nyuma ya huo mpango. Kwa hiyo nataka nijue nini kiliendelea au nini kinaendelea. Hanshar akamwambia, mume wangu, kwa kipindi hiki mama yako ameshabadilika nafsi, kwa hiyo atahitaji kufanya kila hila, kila mbinu. Usione ajabu akimaliza kutoka kwa ile analoling'ang'ania, pengine atapanga kutuachanisha mimi na wewe, na ni kwa sababu mama anajua kwamba mimi nimekuzalia huyu Jinson. Kwa hiyo mama inaonekana kama amechukizwa na mimi kuzaa Jinson. Abrash akamwambia, Hanshar, usilolijua, mama anajua kwamba huyu mtoto sio wako. Amemtaja mpaka jina mama huyu mtoto kwamba anaitwa Sanura. Kwa mama anajua kila kitu. Hanshar akasema, ala, kumbe ameshagundua hiyo siri. Akasema anajua, na ndio maana nikashangaa. Hanshar akamwambia, unadhani ni nani atakuwa amemweleza mama kwamba huyu mtoto sio wa kwangu? Abrash akamwambia, sijui wala sitaki kujua, lakini kwa sasa ninachotaka kuangalia vipi nitarudisha utawala katika mikono yangu mwenyewe, halafu mimi ndo nijue nani wa kumpa utawala, kwa sababu baba yangu mzee Zeinu alitakiwa anikabidhi mimi utawala. Kumbe jambo la kustajabisha, tayari wamefuta jina langu kwenye kutawala, wameweka jina la Tarik. Hapa nilichopanga mimi ni kuwapeleka mahakamani. Mahakama ya kina Kindias ina uwezo mkubwa wa kuhukumu haki juu ya jambo hili. Hanshari akasema, mume wangu, niko pamoja na wewe, nitahakikisha tunapambana na kujua nini kinaendelea. Bwana Abrash akasema, hilo sawa. Sasa kuna jambo moja linanichanganya hapa. Hanshar akamuuliza, jambo gani tena? Abrash akasema, kuhusiana na huyu Jinson tutafanyaje? Na mama anataka kumuua, na yule binti kule Sanura tutafanyaje? Na mama anataka kumuua. Hanshar akasema, hapo sasa ni shughuli, hebu waza mume wangu, tufanye nini? Abrash akasema, nimepata wazo. Hanshar akamuuliza, wazo gani hilo? Abrash akamwambia, subiri nitakwambia, ngoja nitoke kidogo. Abrash akatoka na kumwacha Hanshar peke yake akiwa anawaza atafanyaje, wapi alikwenda na nini kinaendelea. Tuondoke huko turudi sasa kwa Sheikh Abalqaasim na Bwana Malilo kwenye ulimwengu wao, na wao tuone nini kinaendelea huko. Naam. Tukianza na upande wa Malilo sasa. Malilo aliitwa na yule mzee Tajun. Tajun yule mzee ambaye ndiye alikutana naye kule maeneo ya Magomeni alipokwenda na Abi Sanura kwa ajili ya kuingia mkataba ya kumtafuta Jinson, mtoto wa Sanura. Kumbuka mtoto huyu yupo kwenye mikono ya Bwana Abrash. Sasa anatakiwa aletwe, yani Malilo anamhitaji kwa kazi gani? Hebu tuone hapa kikao chao yeye na mzee Tajun. Tajuruni, mzee anaitwa Tajuruni, samahani sio Tajun, ni Tajurun. Mzee huyu Tajurun ni jini ambaye ni kama Ahdali, lakini yeye Tajirun kazi yake ni kutengeneza kafara za kidunia na za kimajini, yani ni connector. Majini wengi wanamtumia, majini wazuri wanamtumia yeye na majini wabaya wanamtumia. Kumbuka majini wamegawana utawala katika hii dunia yetu tunayoishi. Wako majini ambao kama wanaishi hewani, basi wanapotaka kuja kufanya tukio la ardhini lazima wakutane na majini watawala wa ardhini ambao wako wengi, tutawazungumza Kadri tunavyokwenda kuna huyu Ahdali, kuna Tajiruni, kuna Maimuna Banuhi ambaye yeye yupo katika mbuga za wanyama huko na sehemu zingine. Kwa hiyo watakapokuja lazima wana mawasiliano na hao. Sasa hao wamewaweka ni kama vibaraka wao, wengine wametumwa, wengine walipata tu wenyewe chansi. Sasa Tajiruni ni moja katika majini wa babe ambao kazi yake ni kutengeneza makafara makubwa makubwa. Ukisikia meli zimezama, ukisikia treni zimedondoka, ukisikia ndege zimeanguka, zimekuja kuleta maafa makubwa, basi mara nyingi sana huyu Tajiruni ndio hutumika kutengeneza kafara kama hizo. Kwa Tajiruni sasa yuko sambamba na bwana Malilo. Alimwita Malilo. Alipofika Tajiruni akamwambia, ndugu yangu, kumeamka sasa huko huko jinini. Kuna watu wanahitaji kumuua huyu Jinsun. Kuna majini wanahitaji kumuua huyu Jinsun kwa sababu wakiamini anaweza kuwa anadhibiti mambo mengi katika maisha yao. Lakini sambamba na hilo, upande kule wa wenzetu na wao wanamhitaji tulipotaka kwenda kipindi kile. Wao watatusaidia sisi kupata nafasi kubwa ya kidunia, lakini hawa wengine watatunyongesha sisi, tutapata unyonge na udhalili kwa sababu hawataki huyu Jinsun akatumike. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka, huyu lazima tumpeleke kwa machotara. Malilo akasema ni sawa, lakini sasa mimi nimejaribu kuzungumza na Sheikh Abalqasim kumshawishi ili aweze kutukubalia kwenda kumchukua yule kijana, ila kuna mzee mmoja aliingia pale. Huyu mzee sijamjua ni nani, ndo nimekuja wewe uniambie huyu ni nani ambaye ameenda kuvuruga mpango mzima wa misheni yetu baina ya mimi na Abalqasim. Ni kama huyu mzee ameingilia mchezo. Tajiruni akacheka sana, akamwambia Malilo, mchezo umechezewa wewe tu. Abalqasim anajua anachokifanya, yule ni kiumbe wake ambaye ndiye anamtumia kwenye mambo mbalimbali, anaitwa Ahdali. Namjua vizuri, ananijua vizuri, sote tuko hapa tunaendesha mambo ya nguru mbili. Yeye mwenzangu ameamua kukaa upande wa utetezi, mimi nimekaa pande zote mbili. Anahitaji kutetewa nitamtetea, anahitaji kuangamizwa nitamwangamiza. Kwa mchezo umechezewa wewe tu Malilo, lakini baadaye wenzako walizungumza. Unataka kuthibitisha hili? Subiri ni kuonyeshe kitu. Yule mzee alichokifanya, alinyanyua kiganja chake cha mkono akaongea maneno aliongea, kisha akamwambia Malilo, tazama hapa. Malilo alipoangalia kwenye kiganja cha mkono akamuona yule mzee Ahdali pamoja na Abalqasim wamerudi, wamekaa chini, wanazungumza, wanapanga mipango yao, na kila mpango waliopanga ulisikika kwa sauti. Tajiruni akamwambia, umeona, hiki ndicho kinachoendelea hapa sasa. Basi wewe unatakiwa kufanya, usimuonyeshe kama unajua mpango wao. Wewe jifanye kama hujui chochote na usimzungumzie huyu mzee Ahdali. Wewe dili naye huyu Abalqasim, na mimi nitatumia mbinu ninazozijua mpaka Abalqasim atatusaidia tu, hakuna namna nyingine. Malilo akasema, aise, kumbe huyu shekhe anajifanya ana akili nyingi, ngoja mpango wangu ukitimia aone nitakachomfanyia. Huyu shekhe unatakiwa kwanza tumweke kitandani akae muda mrefu sana akiumwa, na huyu mzee Ahdali huyu na yeye tumshughulikie pia, hakuna namna ila ni kumalizana naye tu. Ndipo mzee Tajiruni akamwambia, basi fanya juhudi tumpate kwa mara nyingine huyu Sanura, nitafanya kitu mpaka awe na uwezo wa kufika kule kwa wale majini na kuweza kumchukua mtoto wake. Lakini nitakachokifanya sasa, ninao askari wangu wapo katika ngome mbalimbali za kijini, nitawapeleka katika ngome ya jini kule aliyoko huyu Jinsun, wakashawishi mpaka huyu mtoto tuweze kumpata sisi, na hapo itakuwa tumefanikiwa. Malilo akasema, sawa, nimekuelewa. Kwa sasa tunafanya nini? Mzee Tajiruni akasema, Sasa hivi cha kufanya, hakikisha Sanura amekuja kwenye mikono yako, na mimi nitahakikisha ule mtoto kule anatoka analetwa kwenye ulimwengu wetu, na hapo itakuwa ni rahisi kuweza kumpata. Malilo akamwambia sawa, nimekuelewa. Malilo akaondoka zake. Kwa upande wa Abalqasim, Sheikh Ahdali alikuja akamwambia Abalqasim, jambo pekee ambalo sasa hivi unaweza ukafanya kujinusuru wewe na kuinusuru familia ya Sanura ni kumchukua Sanura, na Sanura anatakiwa afichwe, akae mahala ambapo hataonekana ovyo. Hii ni kwa usalama wa sisi tunaoishi huku na Ngurumbili. Akipatikana huyu mtoto wake akapelekwa kwenye ngome za kijini za kichotara, kwetu itakuwa tatizo. Lakini pia akipatikana Sanura akapelekwa kwenye ngome za kijini za kina Abrash, pia huko itakuwa ni tatizo. Nini cha kufanya hapa? Mchukue Sanura kwanza, watakiwa umfiche mahala. Abalqasim akauliza, nitamficha wapi Sanura? Mzee Adali akasema, Sanura tunatakiwa tumkabidhi kwa binti yangu. Akamuuliza, binti yako unamaanisha nani? Mzee Adali akasema, Shukairia. Shukairia ndiye pekee atakayeweza kuishi na Sanura, lakini nitafanya mambo, Shukairia ataingia ndani ya mwili wa Sanura. Kwa hivyo kila Sanura atakavyokuwa anatembea ndani yake atakuwa na asili ya kijini ya Shukairia, na hapo vita itakuwa ngumu, hawatoweza kumchukua kirahisi. Lakini pia tutamficha mahala ambapo tutajua mimi na wewe wapi alipo Sanura. Abalqasim akasema ni sawa, lakini je, familia yake itakapokuwa inamtafuta itakuwaje? Mzee Adali akasema tutamfanya Sanura kama yuko gerezani, lakini haki zake zote za msingi atazipata. Sambamba na hilo, mama yake na mdogo wake tu ndo atakayekuwa wanaruhusiwa kujua yuko wapi, na watakuwa wanakuja kumwona katika baadhi ya nyakati. Tuwaambie hili kwa maslahi ya ulimwengu mzima, wala sio kwa maslahi ya kwao tu peke yao. Abalqasim akasema sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo hapa Sanura itabidi aondoke. Ahdali akamwambia naam, hapa Sanura hapamfai, itabidi aondoke, tukamtafutie mahala akakae, na ataishi huku na Shukairia, atakuwa ndani ya usalama na ulinzi mzuri tu. Naam, mambo yakawa mswano kabisa. Abalqasim akamwita mama yake Sanura pamoja na Bi Rabia, akazungumza nao na kueleza mpango uliopo. Mama yake Sanura alisikitika sana na kusema, tazama sasa binti yangu anavyoishi katika maisha magumu, yote ni kwa sababu ya kupenda kuolewa na majini tu. Ndio maana tunawaambia watu hawa majini wana matatizo yao. Abalqasim akacheka kisha akasema, na ukipendwa na jini jiandae na haya. Haya yanayoendelea haya ndo madhara yanayowapata watu wenye mahusiano na majini. Siku zote huwa nawaambia watu majini sio mazuri kuwa na mahusiano nao, hasa kwenye mahusiano ya kimapenzi kama haya. Na haya ndiyo mateso wanaokutana nayo wanadamu wengi sana wanapokuwa wamependana na majini. Lakini sio muda kujadili hilo sasa. Tutamtoa Sanura, tutampeleka mahala ambapo ataenda kufichwa, na hapo nyinyi wawili tu ndo mtajua. Hakikisheni hii siri hamtoitoa. Sehemu ambapo atakuwepo Sanura hamtoweza kufika kirahisi, ila lazima muonane na mimi, na mimi niwape nguvu maalum muweze kufika, kwa sababu kutakuwa na ulinzi wa kijini kila kona, hamtoweza kumsogelea. Hii tunataka tusolve matatizo yake, lakini pia tukomeshe mpango wa majini kuja kusumbua wanadamu. Kwa nyinyi tutasaidiana, mimi na nyinyi. Rabia na mama yake wakasema sawa, kwa ajili ya usalama wa Sanura sisi tuko tayari shekhe kukusikiliza. Abalqasim akashauriana na Sanura. Sanura alionekana kutokuelewa mpango ule ambao Abalqasim ameupanga pamoja na Ahdali, lakini mama yake alimshawishi sana na kumwambia, mwanangu, almuhimu kajifiche mahala. Sanura akasema, ngoja nikwambie ukweli shekhe, mimi natamani sana kumuona mwanangu, najikuta kila siku nina hamu na mwanangu. Je, huu mpango unaofanya Nitafanikiwa kukutana na mwanangu kweli? Abalqasim akamwambia, ndiyo, nina hakika mwanao utakutana naye, lakini kukutana naye sasa ni kujitafutia majanga na matatizo. Wewe tokea umeingia katika mfumo huu umekuwa unatafutwa. Hivi unajua kwamba hata huko ukweni kwako ulipokutana huyu Abrash, unajua kwamba mama mkwe anataka kukuua? Akasema, nataka kuniua? Kwa kosa gani nilofanya? Abalqasim akamwambia, utajua baadaye. Kwa sasa hebu tukupeleke mahala ambapo unastahili kwenda, na hapo mama yako atapajua baadaye. Kwa sasa utaenda tu wewe na mimi na mzee mmoja. Akauliza, mzee gani tena? Akamwambia, utamuona tu huko huko. Naam, baada ya mazungumzo yale usiku kama saa 6 hivi, Bwana Ahdali alikuja akamwambia Abalqasim, leo ndio safari ya kwenda kukutana na Shukairia, nikawakabidhi katika mji maalum kabisa mtakao kwenda kukaa, na hapo hakuna mtu atakayejua yuko wapi na anafanya nini. Abalqasim akasema, sawa Sheikh, nimeridhika. Majira saa 6 za usiku Ahdali alikuja na gari yake. Ahdali ana gari, anatembelea katika mazingira ya kawaida ya macho, akiwa hajaamua kutembea katika mazingira ya kijini. Gari yake ni kali sana, amekuja nayo pale, akamchukua Abalqasim sambamba na Sanura, akaenda nao mpaka Bagamoyo kule ambapo Ahdali anaishi yeye, ufukweni kabisa na bahari, jumba kubwa la kifahari. Akampeleka pale, akapokelewa. Abalqasim akakutana na mama Ainama, akakutana na Shukairia, wakazungumza na kupiga stori, na baada ya hapo akasema sasa Sanura makazi yake atakuwa hapa. Mama Ainama akamuuliza Ahdali, mume wangu, hawa nguru mbili hujawachoka tu? Hivi mambo yote waliokusababishia, mambo yote wanaokutengenezea vita, bado wanataka kuwasaidia tu? Ahdali akamwambia, Ainama, mke wangu, huyu ni Abalqasim. Tunafanya hivi kwa usalama wake pia na kwa usalama wa huyu binti. Nina uhakika yanaweza kutokea madhara makubwa baadaye na huyu Abalqasim akapata matatizo. Kumbuka Abalqasim alitusaidia. Naomba mke wangu ukae na huyu binti. Ainama akasema, mume wangu, sio shida kukaa naye huyu binti, lakini huyu binti mimi ninavyojua yupo katika vita vikubwa. Huoni kwamba umehamisha vita huko ulivyovihamisha, umevihamishia hapa? Tutaanza kuishi na mashaka, majini wakorofi wataanza kututembelea hapa mume wangu, na hii ndio itakuwa mwanzo wa kuharibika kwa maisha yetu. Shukairia akasema, mama we, kwanza mimi nimeshamisi hivyo vita, yaani nimemisi vurugu kweli kweli, natamani waje tu, tumepoa, hakuna hata amsha amsha za majini bwana. Shoga yangu, hebu njoo hapa. Akamwita Sanura, njoo hapa ukae, amsha amsha zitokee. Sanura wakati yale yote yanaendelea, amini usiamini, alikuwa kwenye akili yake timamu na alikuwa anasikia kila kitu, ila akawa anaogopa sana kusikia ule mjadala. Wakamgundua kwamba Sanura ana hofu kubwa sana. Shukairia akamwambia baba yake, baba, nifanye nini? Ahdali akamwambia, kuanzia leo akitaka kutoka kwenda kutembea popote utavaa, ukitaka kutoka kwenda kutembea popote utavaa umbo lake, kwa maana utamuingia, utakuwa naye, hakikisha wewe ni usalama wake hapa. Shukairia akasema, imeisha hiyo baba, wala hakuna shida, kuweni na amani. Ndipo Ahdali akamchukua Abalqasim na kumrejesha nyumbani kwake usiku ule ule, na Sanura sasa yuko Bagamoyo. Na kwa upande wa bwana Abrash, Abrash alipostukia kwamba kuna mpango mbaya dhidi ya Sanura na Jinsun, alitoka akamwambia mke wake na wazo na kwenda kufikiria. Abrash alikwenda kukutana na ngome ya walinzi wake, ambao katika walinzi wake mkubwa ni Barat pamoja na jini mwingine anaitwa Sariu. Sariu ni mmoja katika majini wapelelezi ambao wanashirikiana na Barat, lakini kila jini anayefanya kazi kwa mwenzie, kwa bosi wake, wanakuwa wanapelelezana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo Abrash alikutana na Sariu kwa upande wake, akakutana na Barat kwa upande wake. Sariu ni jini wa kiume, Barad ni jini wa kike. Abrash akakutana na Sariyu akamwambia, naomba kitu kimoja unisaidie, nataka unifanyie mpango nimuhamishe huyu Jinsun nikamfiche mahala, ili majini watakapokuwa wanamtafuta na ikitoka oda yoyote, mimi nakwenda mahakamani kwenda kushtaki kudhulumiwa utawala wangu. Sijui mahakama itaamua nini, lakini naomba umchukue huyu kijana wa kijini ukamfiche mahala huko huko kwenye ngome za kibinadamu. Wewe ndo utakuwa unamhudumia, wewe ndo utakuwa unampa kila kitu mpaka pale ambapo kesi yangu nitakavyojua inaendeleaje. Umenielewa? Sariyu akasema hakuna shida, mimi nitalitekeleza hilo mkuu, mimi niko kwa ajili yako. Abrash akamwambia vizuri, ndio maana nakupenda. Tukio la kumchukua Jinsun nitalifanya mimi kukukabidhi, maana yake kwa sasa yuko chini ya Hanshar, kwa hiyo tutamchukua bila Hanshar kujua yuko wapi. Sehemu watu pekee tunatakiwa kujua huyu kijana atakapohifadhiwa ni mimi na wewe tu. Akijua mtu mwingine, maanake ni aidha mimi ndo nimesema au wewe ndo umesema. Umenielewa Sariyu? Sariyu akasema nimekuelewa mzee. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Visa vitamu na vizuri kama hivi havipatikani ila hapa tu. Nakushukuru sana kwa kuweza kunisubscribe na kuwa mwanafamilia. Kenya, Nairobi, nimetoa oda kwamba hakikisha unaweka oda yako kuonana na mimi kabla sijaingia hapo. Maana yake nikiweko hapo sitotaka tena mtu kunipigia simu kuniomba appointment zaidi ya wale tu ambao nimekutana nao. Nasema hivi kwa sababu kubwa sana na mtanielewa baadaye. Kwa hakikisha unaomba appointment mapema kabla sijatoka huku. Nikifika hapo siwezi kukutana na mtu yeyote. Na sababu ya kutaka uniombe appointment, ukinitumia jina lako unataka tukutane, na mimi nataka nikuchunguze kwanza, unakuja kukutana na mimi kwa jambo gani? Naam, kwa sababu kubwa ninayo na maana yake naifahamu mwenyewe. Kwa sasa tuendelee kubakia hapa. Kwa wale ambao wanataka tuwasiliane, namba zangu za simu ni 0713 20 50 10 na 0759 20 50 10 na 0711 78 13 28. Kwa wale wa Kenya 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukanitafuta na tukaweza kuyajenga mambo mbali mbali. Kwa sasa naomba uchukue maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungua katika mipango ulionayo na kila kitu kitakuwa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaufu lhali biamradhi ya fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlani, ukamjalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akithari, waondoshee majuto awe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiyekuwa na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, Bila kufukiza vumba, takabal subhana. Awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabal ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako, insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Tukutane katika episode inayofuata ili tujue nini kinaendelea. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.